Mtukufu Malkia, chui wetu ameuawa na yule kikaragosi ndiye aliyemuua. Kwa hiyo nakupa na kuomba unipe idhini mimi niende nikamuue mara moja.
Nimekupa idhini na uje na jibu zuri hapa. Hivi yule kikaragosi anajiamini na jambo gani? Sasa safari hii tutamuonesha kwamba sisi tunaweza. Tulikuwa tunamhurumia hurumia tu, sasa safari hii hatajuta.
Sasa mbona umekimbia? Kwamba wewe ni mwanamke kweli? Umekimbia? Kama mwanamke kweli ungebaki hapa ningekuonesha, lakini kitu kidogo tu umekimbia ghafla. Yaani wewe safari hii utakoma. Yaani safari hii umeingia mtumbo wa kibwengo, na safari hii nahakikisha tutakuangamiza. Kama uliweza kumuangamiza yule chui, lakini sio mimi. Safari hii lazima tukuangamize, pumbavu mkubwa wewe.
Nani kakimbia? Nakwambiaje, safari hii umeingia choo cha kike, umeingia mtumbwi wa kibwengo, kula chuma. Mlizani miwa mchezo mchezo, sasa umekula chuma iko. Na ujue kwamba mimi ni moto kote mbali. Nyi watoto hamsinisumbui na wala hamnibabaishi, wapumbavu wakubwa nyi. Mimi ndo nitaonyesha na nitawanyoosha safari hii kwamba mimi ndo kila kitu na hamuniwezi kwa chochote na kwa lolote. Sasa vita hii nitawamaliza na nitawafyeka nyote, wapumbavu wakubwa nyi, na wala hamnisumbui. Yaani yule mjinga ndicho alichokufanya hiki. Yaani safari hii atakoma. Sasa nitamuonesha. Kwanza nitakupa nguvu wewe, nitakurudisha kwenye hali yako ya kawaida, na la pili nitamuonesha ili ajue kwamba mimi ni moto wa kuotea mbali, asilete zake za kuleta. Na safari hii vita itakuwa ni ngumu sana, kwani nilikuwa namuonea huruma, ila sasa nitautoa huruma wangu, lazima nitakanyaga kanyaga. Umeamka eh? Sasa huu unyama wote alikufanyia yule kikaragosi. Kaza mtoto kiume, utakufa.
Mimi nashangaa malkia wangu, yule mtoto mdogo hizi nguvu amezitoa wapi? Mimi wa kuangushwa mimi almanusura kufa du! Yaani mpaka sasa najiuliza yule nguvu amezitolea wapi? Malkia wangu, mboni mtoto anatudhalilisha yule? Hivi mimi wakufanyiwa hivi? Nilikuwa tayari kwa sababu wewe, mi tayari nimeshakufa. Yaani malkia wangu, napata uchungu, yani uchungu, yani safari nitachomfanya, yani sikubali. Namfuata sasa hivi, naenda kumuua huko huko pamoja na yule kikaragosi wake, maana sio kunifanyia hivi. Nimefanyiwa bonge la dharau, yani hili ni dharau. Namfuata sasa hivi huko huko nikamuonyeshe ama zake ama zangu, haiwezekani anidhalilishe tu.
Tulia kwanza wewe. Yule hana mzaa sasa hivi. Yaani sasa hivi ukienda anaweza akakufanya lolote lile, maana ana nguvu nyingi sana. Lazima tujipange sana, maana bila ya hivyo hatutamuweza yule jamaa. Itabidi nikupeleke pangoni, maana huku hali si shwari kabisa, kumeshanuka, kunanuka shaba. Ili usalama wako lazima nikupeleke pangoni ili ukajifiche, la sivyo kuna vita kubwa sana ambayo ni ngumu sana, hautaiweza, na wewe hauna chochote kile. Kwa hiyo itabidi nikupeleke pangoni ili unusurike na haya majanga.
Pangoni kufanya nini tena? Au mnataka mkaneke msukule? Mbona wewe siku hizi sikuelewi? Pangoni mimi kufanyaje? Mimi siendi kokote.
Wacha upumbavu. Yaani sisi tunahangaika kukusaidia wewe, unaleta mambo ya kipumbavu pumbavu. Sasa utake usitake, utakwenda huko pangoni.
Utakaa humu utake usitake. Haya ndio itakuwa maisha yako mapya, ili kukulinda wewe usalama wako, maana la sivyo utauawa. Huko nje vita ni kubwa, na lazima watatafuta udhaifu, na lazima watapanga wewe waje kukuua. Kwa hiyo ili miwe nikulinde, lazima nikuhifadhi katika hili pango. Kwa hiyo utakaa humu, utakula na utakunywa, na hautaweza kutoka. Hayo maneno yako na kiburi yako peleka mbele huko, humu hutoki, utakaa humu humu, wala hautapata ruhusa ya kutoka. Mjusi Mamba, nimekuita, nataka nikupe kazi moja. Nataka uende kwa yule kikaragosi ukamwangamize mara moja, maana ametuumizia mwenzetu na mpaka kupelekea kumuua yule chui wetu. Kwa hiyo nakuomba uende ukamwangamize mara moja, maana anajifanya jeuri sana na kuwa na nguvu sana. Aya, nenda kaifanye kazi mara moja, uje na jibu zuri, wala usirudi umeshindwa hapa. Matumaini yangu kile ambacho nimemwagiza atakwenda kukifanya kwa ufanisi kabisa, ya kumwangamiza yule mpumbavu mmoja ambaye ametuletea madhara kwa mwenzetu. Kwa hiyo matumaini yangu akamwangamize yule kijana.
Sasa yule mwanamke kwa nini ameamua kuniweka katika hili pango? Yesu kasema haji kunisaidia. Na kwa nini anaamua kunisaidia wakati yeye alisema hawezi kunisaidia? Sasa kama anaamua kunisaidia, si bora anionyeshe mimi njia ya kurudi nyumbani kuliko kunificha katika hili pango? Ana malengo gani na mimi? Au anataka kunifanya msukule? Yule mwanamke itakuwa na njama zake ambazo kazipanga. Si bora, inawezekana nilete huku. Maana kama angekuwa anahitaji kunisaidia mimi angenitoa katika huu msitu. Na alisema hataki kunisaidia, iweje anataka kunisaidia? Mbona simuelewi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yake mimi na kati yangu mimi na yeye? Hapa hakuko sawa. Tena hakuko sawa kabisa, inabidi nifikirie mara mbili mbili jinsi ya kufanya.
Oya oya, nimekuja bwana wa na safari hii unaishi pangoni. Malkia anakupenda kweli, amekuhifadhi hapa pangoni. Wewe una bahati.
Bahati nitolee wapi ndugu yangu? Mimi naona madhila tuna majanga ambayo kila siku yananiandama. Kama huyo malkia ananipenda kweli, kwa nini asinipe hizi nitoke katika huu msitu? Na njia itakuwa anaifahamu vizuri kuliko kunificha ficha kwenye mapango haya. Hata simuelewi. Na mimi nimeshafahamu yeye lengo lake mimi anitoe msukule tu, wala hakuna jambo jingine.
Sio hivyo rafiki yangu, yule yeye anakusaidia na ndio maana akakuhifadhi hapa, maana uko nje kuna vita vikubwa sana. Yaani kama ungelikuwepo huko sasa hivi ushauawa, maana wanakuinda wewe na yeye mwenyewe yuko katika vita vikali sana. Kwa hiyo shukuru tu amekuhifadhi hapa.
Wewe na huyo malkia lenu moja, wala msinifadhaishe. Mimi nishajua lengo lenu. Nyinyi lengo lenu nyinyi munifanye msukule na muniile nyama basi, wala hakuna jingine. Maana wewe kila ukija hapa unamtetea huyo malkia wako. Hakuna hata siku moja ambayo ulomponda. Lakini sawa bwana, chochote mnachotaka fanyeni. Mimi ndio nimeshakula kwangu na haina jinsi wala sijui pa kutokea. Kwa hiyo nyinyi lolote mtakaloamua amueni tu, uwanja wenu.
Amna ndugu yangu, ina maana mpaka leo mimi hauniamini kabisa? Usiwe hivyo, ana lengo la kukusaidia, na mimi maneno yangu nikiongea hayaanguki. Mimi nafahamu kama ningekuwa najua hiyo njia ya kutokea ilikuwa nishakwambia rafiki yangu, lakini mimi sijui. Huu msitu ni mnene sana, una wanyama wengi na una mambo mengi sana ya ajabu. Kwa hiyo kukuhifadhi hapa, shukuru Mungu, kwani hata kumaliza hiyo vita huenda akakusaidia akakupa njia ya kutoka. Kama aliweza kukusaidia hivi, basi vile vile anaweza akakupa hata njia ya kutoka katika msitu.
Tusubiri kwanza tuone, lakini sina hakika sana. Lakini huyu malkia, subiri tuone kwanza itakuwaje. Na mimi namuombea kama ndo hivyo ashinde hiyo vita yake, ili Aje kunipa mwongozo mimi hapa kutoka, lakini tutaona kitachotokea. Lakini mpaka sasa hivi sina asilimia zote za kutoka.
Amna ndugu yangu, atakusaidia tu, wala usijali sana. Mimi nafahamu yule ana roho, atakusaidia, hawezi kukuacha kama alianza kukusaidia basi pia atakupa njia ya kutoka hapa. Kwa hivyo vumilia tu rafiki yangu, wala usijali.